Tukapata tena tuzo ya World Leading National Park kupitia hifadhi ya Serengeti. Tukapata tuzo nyingine ya World's Leading Balloon Ride Operator kupitia filamu ya Royal Tour na Amazing Tanzania. Nchi yetu imeanza kupata tuzo kubwa na nyingi za kimataifa. Tulikuwa tunapata tangu zamani, lakini hazikuwa nyingi kama ilivyo sasa. Na leo nitawapa mifano michache. Katika mwaka 2000 na hadi katika mwaka 2024 Tanzania imefanikiwa kupata tuzo za kimataifa, yani World Travel Awards, ambazo zinatambuliwa kimataifa katika maeneo yafuatayo. Kwanza, Tanzania ilishinda tuzo ya Africa's Leading Destination ya mwaka 2024, yani kuwa kivutio bora barani Afrika. Tumeshinda tuzo ya World Leading Safari Destination mwaka 2024. Yani Tanzania imepata tuzo bora ya safari, yani utalii Tanzania. Tumepata tuzo ya World Leading National Park kupitia hifadhi yetu ya taifa Serengeti, ambayo imeshinda tuzo hii kwa miaka mitatu mitano mfululizo, mwaka 2019, 20, 21, 22, 23 na 24, mwaka wa sita tumeshinda kupitia Serengeti. Tumeshinda tuzo ya African Leading Tourist Attraction mwaka 2024 kupitia mlima wetu Kilimanjaro. Tumeshinda tuzo ya Africa's Leading Tourists Board, bodi yetu ya utalii inafanya vizuri kwa mwaka 2024. Lakini pia Tanzania imepata pia tuzo kwa mwaka 2025, tuzo za dunia za utalii. Teknolojia inanisumbua kidogo. Kwa mwaka 2025 tumerejea tena kupata tuzo ya World's Leading Safari Destination. Tukapata tena tuzo ya World Leading National Park kupitia hifadhi ya Serengeti. Tukapata tuzo nyingine ya World's Leading Balloon Ride Operator, ule utalii wa baluni kule Serengeti. Tumepata tuzo nyingine ya World Leading Exclusive Private Island kupitia Jumeirah Thunder Island. Tumepata pia tuzo ya Africa's Best Corporate Retreat Destination Zanzibar. Ndugu zangu waandishi wa habari, tunapata hizi tuzo zote kwa sababu kuna kazi kubwa imefanyika ya kuimarisha utalii wetu na kuimarisha maeneo yetu ya utalii ambayo licha ya kuwa ya asili, serikali imechukua hatua madhubuti ya kuyaboresha, kuyaimarisha na kuyafanya yavutie watalii wengi kuja kutembelea. Jitihada hizi tunategemea zituletee matokeo makubwa katika safari yetu ya kufikia watalii milioni 8 ifikapo mwaka 2030 kama ambavyo imeelekezwa katika ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025 2030. Kwa hivyo nataka kutumia nafasi hii kutoa wito kwa ndugu zangu, kwa Watanzania wote kuhakikisha tunatumia fursa hizi ipasavyo za utalii, kwa sababu utalii huu utakuwa hauna maana kama utakuja kufanyika kwenye nchi yetu na sisi tukabakia kama watazamaji. Wale ambao wanafanya biashara, wale ambao wanaendesha shughuli mbalimbali za kutoa huduma, tuhakikishe tunazitoa huduma hizo kwa ubora unaotakiwa ili tuweze kunufaika ipasavyo na uwekezaji huu mkubwa unaofanyika kwenye utalii. Na sisi kwa upande wa serikali, nimezungumza hapa kuhusu shirika letu la ndege ATCL, tunatambua uwepo wa fursa hizi na umuhimu wake. Ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua serikali itoe fedha za kutosha kuhakikisha tunafanya uwekezaji huu mkubwa, nchi yetu iweze kunufaika na utalii. Na mimi nataka niwaambie, mwaka 2027 nchi yetu itakuwa mwenyeji wa mashindano makubwa ya mpira wa kandanda barani Afrika, AFCON. Tunategemea maeneo yetu haya ya utalii, huduma zetu za usafiri na usafirishaji zituletee matokeo yanayotarajiwa.